Nao makamishina wanne wa IEBC ambao walipinga matokeo ya urais yaliyotolewa hapo jana Jumatatu wamefafanua sababu zao maalum za kukataa matokeo hayo. Wanne hao wakiongozwa na naibu mwenyekiti wa tume hiyo Juliana Cherera wametoa sababu nne za kujitenga na matokeo yaliyomtangaza William Ruto rais mteule. Kulingana na makamishina Juliana Cherera, Francis Wanderi, Irene Masit na Justus Nyang'aya, hesabu ya mwisho ya matokeo ya kura za urais haikuingiana na ilipinga mantiki. Wamedai kuwa matokeo ya mwisho ya urais katika fomu 34C hayakuonyesha idadi ya watu ambao walipiga kura, kura halali zilizopigwa na kura ambazo zilikataliwa. Hata hivyo, wakamishina hao walisema kwamba tume ilikosa uwezo kuhusu jinsi mchakato wa mwisho wa kujumlisha ulikuwa ukiendelea na pia kura za maeneo bunge karibia 30 hayakutangazwa.
We therefore decline to take ownership of the said results because the aggregation resulted in a total exceeding the percentage of 100, which cast doubt on the accuracy of the source of the figures tallied, and when we demanded that we verify our record, the chairman declined, overruled us, and insisted on declaring and announcing the said results. That, number two, contrary to the Constitution and legislation, the results declared and announced did not indicate the total number of registered voters, the total number of votes cast, or the number of rejected votes, if any. In this regard, the results announced by Mr. Chebukati lacked a critical ingredient, namely the total number of valid votes cast to support the percentages scored by the four candidates. Guided by the authority of Maina Kiai case, petition number 106 of 2016, as upheld by the Court of Appeal in Civil Appeal number 105 of 2017, and affirmed by the Supreme Court of Kenya, we state categorically that the results of the presidential election held in August 9, 2022, declared and announced by Mr. Wafula Chebukati on August 15, 2022, belonged to himself and do not represent the declaration and announcement by Independent Electoral and Boundaries Commission.